Neno linasema Muombezi Anaetafutwa Na Bwana. Muombezi Anaetafutwa Na Bwana. Tutaenda kusoma kitabu cha Kutoka sura ya 32, tutaanza mstari ule wa kwanza. Kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ile ya 32, na tutaanza kusoma mstari ule wa kwanza mpaka tutaishia mstari ule wa 14. Mstari ule wa 14, mstari wa kwanza hata ule wa 14. Muombezi Anaetafutwa Na Bwana. Nitasoma. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana, wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyu aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya watu wenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha, na wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa
Sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze. Mstari wa 7, Bwana akamwambia Musa, haya, shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru. Wamejifanyizia ndama ya kuiyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uwezo mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini Wamisri kunena wakisema, amewatoa kwa kuwatenda uovu, ili apate kuwaua mlimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi. Geuka katika hasira yako kali, ugaili uovu huu ulio nao juu ya watu wako. Mkumbuke Ibrahimu na Isaka na Israeli watumishi wako, ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kwa kuwaambia, nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni. Tena nchi hii yote niliyoinena nitakipa kizazi chenu na warithi, nao warithi milele. Na kwamba atawarithi milele. Na Bwana Akagaili ule uovu aliyousema ya kwamba atawatendea watu wake. Nataka wote kama tuna Biblia tusome ule mstari wa 14 kwa pamoja. 1, 2, 3. Na Bwana akaugaili ule uovu aliyosema ya kwamba atawatenda watu wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka ili tuendelee kidogo, ukae hapo kwenye kitabu, tutarudi mara kwa mara, lakini nataka tusome pia Ezekieli 22 mstari wa 30. Ezekieli 22 mstari wa 30. Ezekieli 22 mstari wa 30. Nataka tufike pale wote, tutasoma kwa pamoja, kila mmoja fungua Ezekieli 22 na mstari wa 30. Ezekieli 22 na mstari wa 30. Kama tumefika pale wote kwa pamoja tusome kwa sauti kuu. 1, 2, 3. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Naomba tena tufungue katika kitabu cha Isaya 59 mstari wa 16. Isaya ni nyuma kidogo ya kitabu cha Yeremia. Kutoka Ezekiel unarudi nyuma unakutana na kitabu cha Yeremia alafu Isaya 59. Isaya 59 na mstari wa 16. Tumefika pale, wote tusome kwa sauti. 1, 2, 3. Akaona ya kuwa hapana mtu, akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi. Basi mkono wake mwenyewe ndio uliomletea wokovu, na haki yake ndiyo iliyomsaidia. Asante. Lakini moja kwa moja nataka twende tukasome kitabu cha Agano Jipya. Kitabu cha Agano Jipya. Tunasoma katika kitabu cha waraka wa Paulo mtume kwa Waebrania sura ya 7 na mstari wa 25. Waebrania sura ya 7. We uandike tu huo, tusisome kwa maslahi ya muda, tusome Warumi 8:34. Andika tu Waebrania 7:25, alafu inaendana, tutasoma Warumi 8:34. Pale tutasoma Warumi 8:34. Usisahau kichwa cha somo, Mwombezi Anaetafutwa na Bwana. Warumi 8:34 tumefika. 1, 2, 3. Ni nani atakaye wahukumu adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Rudia yale maneno, tena ndiye anayetuombea. Sasa soma pale pale nyuma yake Warumi 8 ile ile mstari wa 26. Mwombezi anayetafutwa na Bwana. Warumi 8:26 pale pale kwa nyuma yake kidogo. 1, 2, 3.
Bwana asifiwe. Sasa twende taratibu. Lengo la somo hili, kwa nini tumeamua tujifunze? Naomba unisikilize kwa makini sana. Kwa nini Roho Mtakatifu anataka tujifunze? Katika majira tulionayo, kama kuna kitu Mungu anakitafuta kwenye kanisa, kwenye familia, kwenye taifa na mahali ambapo ameweka watu wanaishi, anachokitafuta, anamtafuta mtu anayeitwa mwombezi. Haleluya. Anapita huko na huko akimtafuta mtu anayeitwa mwombezi, maana ana watu wengi, lakini kama ulivyosoma katika Ezekiel amesema akatafuta watu miongoni, maanake kuna watu. Haleluya. Sasa katikati ya watu kuna mtu anatafutwa ambaye hamuoni, anaitwa mwombezi. Katika kitabu cha Isaya 59 tumesoma, anasema alistaajabu sana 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 alipofika pale mahali akaona hakuna mtu anayeomba kama mwombezi. Aliwaona watu wanaomba, lakini hakumwona mtu aliyesimama kama mwombezi. Kuna tofauti ya mwombaji na mwombezi. Kuna tofauti kabisa. Watu wengi wanaomba, lakini Mungu sio kwamba hawasikii, anawasikia. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ameweka uombezi kama huduma. Hebu sema kama huduma. Sasa anapofika mahali pa kutafuta mtu ambaye ni mwombezi kama huduma, anaifanya kama huduma. Kuomba kila moja si lazima aombe jamani. Kila mtu aliyeokoka anatakiwa aombe. Na kuna watu ambao hata hawajaokoka lakini wanaomba. Wanasema nimesali, manake ameomba. Lakini Mungu anachotafuta hapa, anasema anamtafuta mwombezi. Mwombezi lazima tujue ni nani. Mwombezi ni nani? Huyu anayetafutwa ni nani? Nataka leo ukimaliza ibada ujijue umesimama kwenye zamu yako kama mwombezi ama la. Mwombezi ni nani? Kuna tafsiri nyingi ambazo unaweza ukamtafsiri huyu mtu anayeitwa mwombezi. Lakini anaitwa mwombezi, Kiingereza anaitwa intercessor, ambaye yupo mahali kwa ajili ya jambo maalum. Na haya mambo, kuna mtu anaitwa mwombezi, anaweza kaitwa advocate au wakili, Anaweza kaitwa mlinzi. Hii yote ni huduma inayoitwa huduma ya mwombezi. Bwana asifiwe. Na kama ukijitoa kuwa mwombezi, ujue utapita kwenye hayo maeneo. Kuna mahali utasimama kama wakili, kuna mahali utasimama kama mlinzi, kuna mahali utasimama kwenye eneo lenyewe la uombezi. Bwana asifiwe. Umuhimu wa hili somo ni nini? Kwanza nimesema lengo la hili somo, kwa sababu Mungu anatafuta, ni ili tupate kujua faida hasa tunayoipata mara tunapoamua kusimama kama waombezi katika maeneo yetu. Kwa nini tujifunze somo hili? Lengo lake ili tuweze kujua faida zile tunazoweza kupata tunaposimama kama waombezi. Unajua kila mtu ili afanye kitu anaangalia faida kwanza. Ukiona mtu ameanza kufanya biashara ameangalia faida. Ukiona mtu ameanza kuimba ameangalia faida. Sasa kama hujaangalia shauri lako, lakini ukiwa kwenye uimbaji mbele za Bwana umeangalia faida kwamba nikiimba Mungu anashuka. Nani aliimba yule? Tukiimba Mungu anashuka. Boni Mwaitege. Tukiimba Mungu anashuka. Na kwa sababu alijua Biblia imesema Mungu anakaa mahali pa nini? Pa sifa. Ukiwa nyumbani unaimba, unajua ninapoimba hivi nguvu za Mungu zitashuka, zitanisaidia, zitatenda jambo. Kwa hiyo ndio maana watu wanakuwa wanapenda kuimba, wengi wanaojua. Lakini kuna watu siku hizi wanaimba ili mradi ameonyesha kipawa chake na amefanyaje, lakini si watu wetu hapa. Haleluya. Hebu tuwashangilie waimbaji wetu hapa, maana wanaimba kiasi wanajua Mungu anafanya nini. Wamejua faida inayotokana na uimbaji. Kwa hiyo wanapokuwepo kwenye zamu yao wanakuwa serious, maana wamejua nini? Faida. Sasa lazima tujue kitu hiki Mungu anakitafuta kwa bidii, kinachoitwa mwombezi. Anakitafuta kwa bidii, anamtafuta huyu mtu mpaka anapokosa anasikia ajabu sana, anashangaa, kwa nini hakuna mtu kama huyu? Kwa nini hakuna mtu kama huyu?
Mungu anataka kuinua waombaji. Ukiona ameleta somo, Mungu anataka kukuelekeza usimame kama mwombaji kwenye familia, kwenye kanisa, kwenye taifa, kadiri Mungu anavyokupa wajibu. Haleluya. Bwana asifiwe. Umuhimu wake wa hili somo, kwa sababu kila kitu kinachotafutwa ni cha thamani. Haleluya. Kina thamani kubwa. Ukiona kitu tu kinatafutwa, kina nini? Kina thamani kubwa. Kwa hiyo kumbe utakapoelewa nini maana ya kukaa kama mwombezi, utajua thamani yako kwa Mungu jinsi ilivyo. Haleluya. Na ukishajua thamani yako kwa Mungu, hautazembea kwenye hilo eneo la mwombezi, kukaa kama mwombezi. Nataka tujue, tuangalie kidogo thamani ya huyu mwombezi. Tumeshajua mwombezi ni nani? Mwombezi ni mtu anayesimama kuomba au kumsihi Mungu katika ziki za watu wengine. Hebu sema watu wengine. Hasimami kwa ajili yake, anasimama kwa ajili ya watu wengine. Akisimama kwa ajili ya watu wengine anafanya nini? Anamsihi Mungu kiasi aachilie kama ni rehema, aachilie kama ni baraka, aachilie kama ni kuinua mtu kutoka mahali kufika mahali fulani. Anapotamani afike, anakwama. Kwa hiyo huyu mwombezi anakuja kusimama kwenye ile dhiki, anakuja kusimama kwenye lile tatizo, anakuja kusimama kwenye lile eneo na kuomba kuhakikisha kama ni kuvuka, mtu anamwona amefanya nini? Amevuka. Kama ni kupona, ameona mtu amefanya nini? Amepona. Huyu mtu ndio anaitwa nani? Mwombezi. Lakini inapofika mahali anasimama kama wakili, anahakikisha amemtetea mtu wake mpaka ameona amevuka salama kwenye jambo lililokuwa linamkwamisha, kama kesi na nini. Hayo mambo yanatumika sana kwa mawakili, si ndio eh? Sasa kumbe hata katika mambo ya rohoni Mungu anawatafuta wanaoweza kusimama kama mawakili, wakafanya utetezi kiwango ambacho mtu wa Mungu aliyekuwa anataabika na nguvu za giza, anaonewa na ibilisi, anamwachia yule mtu. Haleluya. Lakini anaposimama tena kama mlinzi, anahakikisha huyu mtu ameomba naye ameng'ang'ana mpaka ameona funguo za mafanikio yake. Mlinzi anakuwa anajua funguo zilipo. Huwezi kuwa mlinzi una lindo halafu hujui funguo za milango zilipo. Lazima ujue milango imefungwa, iko wazi. Hiyo ndio kanuni ya nani? Ya mlinzi. Pale ofisini kuna mlinzi, akifika anashika vitasa kila mahali, anafika anagusa nini? Vitasa. Akiona akijafungwa haraka anatafuta kujua mlango haujafungwa, funguo ziko wapi, nani yuko nazo. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Thamani sasa tumeshaona maana ya mlinzi. Ni mtu anayesimama katika kuomba kwa ajili ya jambo fulani, ni mtu anayesimama kama mtetezi, ni mtu anayesimama kama mlinzi mahali kuhakikisha usalama wa mahali unakuwepo. Usalama wa mahali unakuwepo. Au kama mtu yuko mahali anataabika, anahakikisha yule mtu ametoka kwenye ile shida. Haleluya. Sasa hivi thamani yake ni ipi? Ukijua thamani yako unaanza kusogea kwenye eneo la ulinzi. Thamani ya mtu huyu, cha kwanza kujua ya kwamba unatafutwa na Mungu ni thamani kubwa sana. Haleluya. Thamani ya kwanza, huyu mtu Mungu anamtafuta popote alipo. Ukiona na kutafuta, ameiona thamani yako. Natamani asubuhi ya leo uwe miongoni mwa watu wanaotafutwa na Bwana na upatikane. Mahala anapotaka kupate, muonane ili akupe nini? Maelekezo. Thamani ya pili ya huyu mlinzi, anahitajiwa sana na Mungu Kwenye kila eneo. Hii dunia alipoiumba akaweka watu, akaweka vitu, alitarajia kabisa kuona kila eneo kuna mtu huyu anayeitwa mwombezi ambaye ameachilia maisha yake kwa ajili ya watu wengine, anashughulika na mambo mengine, anahitajiwa sana na Mungu. Na thamani ya tatu, huyu mtu anasikilizwa na Mungu. Haleluya! Anasikilizwa na Mungu. Mtu kishajitoa mahali umekaa kama mwombezi, kusikilizwa na Mungu ni asubuhi, mchana, jioni. Kusikilizwa na Mungu ni kila saa. Kwa nini? Antena yako inakaa iko haina chenga kila wakati, haitoi chenga. Bwana asifiwe. Kwa nini antena yako iko vizuri? Mahusiano yako na Mungu yanafanya ule ubora, ule ubora, ule ubora ambao Mungu anautafuta, nani ampate aliye bora, anaweza kuzungumza naye habari za nchi, habari za familia. Na ninaposema mwombezi, usifikiri mwombezi wa kanisani. Hata kwenye familia yako lazima ujue mwombezi wa hii familia ni nani, aliyesimama kwenye lango kabisa kama mwombezi. Haleluya. Mama mara nyingi ndio mwombezi wa familia, na hii ni kibiblia kabisa. Haleluya. Lakini Mungu anaweza akajitwalia waombezi wengine, na mwombezi hawezi kuwa mmoja, wanaweza kuwa wawili, watatu, wanne, lakini kila mmoja lazima ajue zamu yake. Kila mmoja lazima ajue zamu yake. Kwa nini? Anajua kabisa nasikilizwa na Mungu. Nikisema hapa Mungu anafanya nini? Anasikia. Na kama anasikilizwa na Mungu, jue ana thamani nyingine inayompa kibali ya kukaa kujadiliana na Mungu. Kujadiliana na Mungu. Utaniuliza najadilianaje? Kwa njia ya maombi akiwa uweponi pa Bwana. Anaweza kafanya discussion na Mungu, wakajadiliana, wakapatana. Katika kitabu tulichosoma tumeona vile Mungu alikuwa anatembea na taifa la wana wa Israeli kutoka Misri wanaenda kwenye nchi ya ahadi. Wamefika hapa mahali Musa amepanda kwenye mlima unaitwa mlima wa Sinai. Amekaa huko siku 40 na zaidi akizungumza na Mungu kule mlimani. Amekaa huko anazungumza na Mungu, wenzake huku wamefanya nini? Wamejichafua. Lakini tutarudi baadaye, unaona Mungu anaanza discussion na Musa juu ya hukumu ya taifa kwa sababu wamemuudhi. Lakini tunapoangalia zile thamani, kwa kadiri unavyoongeza mahusiano yako wewe mwombaji na Mungu, ndipo thamani yako inapanda. Yaani Mungu kukuamini kunazidi. Huyu mwombaji anapoendelea kuimarisha mahusiano yake na Mungu kila siku kwa njia ya maombi, kwa njia ya kujua neno, kwa njia ya kujifunza maelekezo ya Mungu, ndipo thamani yako inapanda kila siku. Viwango vya kusikiwa vinaongezeka, viwango vya Mungu kukuamini na kuzungumza na wewe siri mbalimbali za hiyo familia, za huyo mtu unayemwombea, za hilo kanisa unaloliombea, za hiyo ndoa unayoiombea. Mungu anaanza kuachilia, kukupa maelekezo zaidi na zaidi. Kwa nini? Unaimarisha mahusiano yako na Mungu. Thamani yako inafanya nini? Inaongezeka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na kuna vitu baadhi ambavyo unaweza ukasema sasa nitasimama kama mwombezi, nitakuwa nafanya nini? Unajua shetani ni mwongo, anaweza kaona kama huoni cha kukiombea. Nitasimamaje kama mwombezi? Nitaombea mambo gani? Yamkini ukija hapa umeng'ang'ana tu ukiomba sana ni juu ya mambo yako, watoto wafanikiwe, nyumba yangu iwe imara, amani iwepo. Sawa, anasikia na anafanya. Lakini ukitaka thamani yako iongezeke, simama kwenye eneo la uombezi katika agenda mbalimbali ambazo zinaachiliwa, ambazo zinakuwa ziko kwenye eneo lako. Haleluya. Baadhi ya agenda ni kusaidia ambazo unaweza ukasimama nazo ili usimame kama mwombezi. Baadhi ya agenda ambazo Mungu anataka usimame nazo wewe kama mwombezi. Jambo la kwanza, unaweza ukaomba juu ya Mungu agaili hukumu ambayo kabisa inalijia taifa, inaijia hiyo familia, imewajilia watu wake, imeujilia uzao wako. Kuna hukumu kabisa Mungu ameshaitoa kwa sababu ya maovu.
Lakini unaposimama kama mwombezi, Mungu anagaili hukumu. Haleluya. Kama hujawahi ona, haleluya. Lakini wengine tumeona vile hukumu inamjia mtu. Huu ni ushuhuda wa maisha yangu katika familia yetu. Kuna mahali tulipita pagumu kweli kweli kwenye familia. Tunapopita yale maeneo ya ugumu, yani kila mmoja anaona kwani hiki kimetokea nini? Kimetokea nini? Kimetokea nini? Mungu akanipa message ya kukaa kwenye maombi kwa muda kama wa miezi 3 hivi. Nikagaili kulala nyumbani. Naenda hekaluni kila ikifika jioni. Nachukua chupa yangu ya maji naenda hekaluni. Nakaa huko, nazungumza na Mungu. Wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu hakuna majibu. Inapokuja kumalizika karibu mwezi ndio napata neno. Mungu huwa anaongea na neno lake. Bwana asifiwe. Asubuhi tumefundishwa hapa kwamba wanadamu tuna maneno mengi, lakini Mungu analo nini? Neno lake. Akizungumza anakupa na tafsiri. Haleluya. Mimi nimesoma theolojia kabisa ya uchungaji, lakini nilikuwa nasoma hizi kusoma. Si unajua tunaweza tukasoma Biblia kama tunasoma, lakini kuna neno ukipewa unaingia mara mbili kutafakari na unaweza ukatafuta hivi liko wapi. Haleluya. Ngapi huwa wanaona hicho kitu? Yaani unachomoka mstari unakuja live na Mungu akiamua anakupa na sauti anasema, asiposema sauti anaweza akakuonyesha unapokuwa katika utafakari akakupa mstari pap. Maadamu umeamua kusimama kama mwombezi. Haleluya. Nikasikia mstari umepita Ikabodi. Ninavyoendelea kutafakari, yani ile nguvu inazidi inayosema ika. Nikaanza kutafakari, hivi Ikabodi ni neno la Mungu, ni mstari huko kwenye Biblia, uko wapi? Naanza kupekua ule mstari, naanza kupekua na uona ule mstari. Ikabodi ilipotamkwa ni kipindi sanduku la Bwana limeondoka. Kwenye familia ya Eli kumetokea mambo kama mnavyoyajua, watoto wameparanganyika, watoto wanakufa, wakwe wanakufa. Mwisho mama mkamwana wa Eli anapojifungua mtoto anasema mume wake amekufa na kila kitu. Anapojifungua yule mtoto akamuita jina Ikabodi. Anapouliza wenzake, kwa nini umeita Ikabodi? Akasema utukufu wa Bwana ume. Nilipopewa lile neno nikasema hivi utukufu wa Mungu umeondoka kwenye hii familia eh? Ndio maana haya yote yanaendelea. Baada ya kuendelea sasa, baada ya Mungu kusema, anaanza kukupa maelekezo namna gani mtajitoa kwenye hiyo Ikabodi. Haleluya. Inaweza ikawa Ikabodi kwenye taifa, anamtafuta mtu mmoja. Inaweza ikawa Ikabodi kwenye kanisa, anamtafuta mtu mmoja. Inaweza ikawa Ikabodi kwenye familia yako, anakutafuta. Yamkini ni wewe unayesikia maneno haya asubuhi ya leo. Kuna namna ambavyo Mungu anaweza akasema na wewe kwenye familia yako, akasema na wewe kwenye kanisa kwamba hapa mnapopitia sio kawaida, ni Ikabodi. Utukufu umefanya nini? Umeondoka. Na utukufu wa Mungu ukiondoka, hakuna Mungu. Haleluya. Mwambie mwenzako, utukufu wa Mungu ukiondoka, hakuna Mungu. Manake msaada wa Mungu haupo katikati yenu. Na kama msaada wa Mungu haupo katikati yenu, mtakuwa mnakuja kusali kama fashion ya kusali na kusubiri siku ya kuzikwa ili tuweze kuimba nyimbo nzuri na nini. Mtakuwa unafanya kila kinachotakiwa kanisani, lakini ukirudi nyumbani utukufu umeondoka. Kuna mambo yamekataa kabisa, yamegoma. Kilichosababisha utukufu umeondoka. Na Mungu ili afanye kazi anatanguliza utukufu wake. Utukufu kifunika eneo, kazi yake ni rahisi kufanya kwenye hiyo familia. Utukufu kifunika kwenye kanisa, kazi yake ni rahisi kwenye hilo kanisa. Kwa nini? Anaangalia utukufu wake. Haleluya. Katika Agano la Kale kujulisha utukufu wa Mungu upo, ilikuwa ni mahali sanduku la agano linakuwepo. Linapokuwepo mafanikio yapo, linapoondoka hakuna mafanikio. Tulipita kwenye kipindi hicho kwamba Ikabodi, na Mungu akaanza kutoa maelekezo, tukayafanya yale makezana kama familia, kuomba toba na rehema, na Mungu akafanya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Kwa maana hiyo Mungu akagaili hukumu aliyokuwa amekusudia kwenye familia ya kwetu. Sijui kwenye upande wako, Mungu akagaili, anaweza kagaili hukumu aliyokusudia kwenye eneo, kama taifa, kama kanisa. Na si kila mabaya yanayokuja ni shetani. Wakati mwingine yamesababishwa na Ikabodi kwenye familia. Manake shetani alifungua mlango, tukaingia kwenye dhambi, na Mungu akaanza kuorodhesha makosa yake ni 1, 2, 3. Huwa hanyamazi, halali. Haleluya. Kama halali, anaangalia, anarekodi maisha yetu, mwenendo wetu, tabia zetu, kila mahali, ili ajue bado atatembea na wewe au atarudi nyuma. Haleluya. Na Mungu hajawahi muacha mtu, ila mtu anamwacha Mungu. Kwa tulijua tumemwacha nani? Kwa sababu yeye hana kawaida ya kuacha watu wake kabisa, ila watu wana kawaida ya kumwacha nani? Mungu. Kwa hiyo Mungu akatupa neema tukarejea. Jambo la kwanza, unasababisha Mungu anagaili hukumu. Unasimama kwenye maombi ya kusema Mungu, nimeona hiki kitu. Kumbuka nimesema unaimarisha mwombezi ni mtu ambaye anaimarisha mahusiano yake na Mungu kila saa na kila majira. Kwa nini anatakiwa kuimarisha? Ili iwe rahisi kumsikia Mungu, ili iwe rahisi kupokea maelekezo kwa Mungu. Haleluya. Unatamani Mungu akupe maelekezo juu ya maisha yako, juu ya familia yako, juu ya huduma yako. Kaa karibu na Mungu saa zote. Jisogeze kwa Mungu upate maelekezo. Unaweza ukaomba Mungu agaili hukumu. Tumesoma pale, tumeona aligaili. Lakini sio hapo tu, kwenye Mwanzo sura ya Mwanzo sura ya 18 unamwona Ibrahimu anaomba, Mungu anagaili hukumu aliyopanga kuangamiza watu wote, anamponya Lutu. Hii hukumu ya Mungu ilikuwa inaenda kufyeka watu, lakini Ibrahimu akasimama kwenye zamu katika sura ile ya 18 akasema, Mungu, wakiwepo watu hawa, akasimama kwenye nafasi ya uombezi sawa sawa. Utagaili. Alikuwa na shida gani Ibrahimu? Yeye yuko hapo. By the way, malaika wamepita, amewahudumia, wamekula, ameenjoy na uwepo wa Mungu. Ilitosha tu kusema mnaenda kuhukumu, safari njema. Lakini kuna namna Mungu hataki tufurahie mtu anapohukumiwa, anapoingia kwenye hukumu. Na kwa nini anahukumu? Sheria za ulimwengu wa roho Mungu anazisimamia. Akishasema hukumu ya dhambi ni kifo, ni kifo. Lakini akatoa kamlango kamwombezi. Akisimama tu mwombezi mahali, akasema Mungu anagaili. Ombi langu asubuhi ya leo, ukasimame kama mwombezi. Kama kuna ghadhabu ya Mungu mahali popote kwenye familia yako, Bwana kagaili. Inua mkono wako, sema, Bwana Yesu, ikiwako ghadhabu yoyote kwenye uzao wangu, kwenye malango ya nyumba yangu, kwa sababu ya uovu wowote, ukagaili Bwana. Nimesimama leo kama mwombezi wa nyumba yangu, ukagaili chochote ambacho hasira yako imewaka nacho, ukagaili Bwana. Amen. Jambo lingine, unaweza ukasimama kuomba kama mwombezi, kuwakomboa watu katika hatari mbalimbali. Yaani watu ili wakombolewe kwenye hatari mbalimbali, anakutegemea sana wewe mwombezi. Unaposimama kwenye zamu yako sawasawa, Mungu anagaili uovu, anagaili aliyotaka kuangamiza, lakini anaondoa ile hatari iliyotakiwa kuwapata watu. Hata kama ile hatari imeletwa na Ibilisi kwa nguvu zote, kwa mamlaka yake yote mpaka ya mwisho, lakini mwombezi mmoja anaposimama, anayo nguvu ya kuharibu kabisa hiyo hatari isiwapate watu wake, kwa sababu Mungu amejiwekea kanuni. Ili akomboe anatumia mtu. Haleluya. Ili amkomboe mtu kwenye hatari anatumia nani? Anatumia mtu. Yule mtu akisema, jeshi la mbingu linaingia kazini kuokoa ile hatari. Sijui mnanielewa. Bwana asifiwe. Wangapi wamenielewa hata kidogo tu? Barikiwe na Bwana Yesu.
Ili akomboe hatari yoyote, Mungu anategemea mwanadamu aliyesimama kwenye eneo la hiyo hatari. Ndio maana hatukaona kuna magari kabisa unaona yanagongana. We uliye mwombezi, tamka neno, Bwana atafanya njia pasipo na njia. Ghafla unashangaa usalama umetokea. Kwa nini? Neno lako ni la thamani. Wewe ni mwombezi. Mungu anaweza kajadiliana na wewe juu ya kusolve problems mbalimbali katika eneo. Sisi kama kanisa tumejifunza tuna mamlaka. Mara nyingi tumesema tuna mamlaka, si ndio? Na waimbaji wameimba mamlaka ametuachia. Lakini hau tunaitumia hii mamlaka tulionayo kama waombezi kwenye maeneo yetu? Mungu anataka tusimame kwenye zamu, wapendwa. Ukiona hivi Mungu anakumbusha mtu arudi kwenye nafasi yake, asimame tena kama mwombezi kwenye ngazi yoyote Mungu aliyokuweka, kwenye ngazi ya familia, kanisa na taifa. Anatarajia watu wasimame kuokoa kanisa linapotaka kuingia kwenye hatari. Kwa neno lako moja tu la kumsihi Mungu, ataiondoa hiyo hatari, haitaendelea. Lakini na ili kuwaokoa watu kwenye hatari, unaweza ukasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5 na kitabu cha Warumi sura ya 15 mstari wa 3. Mungu anaweza kuwaokoa watu katika hatari kwa kukutumia wewe mwombezi, ukienda na hiyo agenda kamili mbele za Bwana. Lakini jambo lingine, kuwaombea watu washukiwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa unaweza ukawaza hivi, kwa nini Mungu asishushe mwenyewe mpaka atake mtu aombe ili nguvu za Mungu zishukie watu? Mwombezi unasimama wakati mwingine kuombea watu washukiwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Sio kuombea tu kuepusha na hatari na ghadhabu. Hata nguvu za Roho Mtakatifu kuwashukia watu inategemea mwombezi aliyesimama mahali. Bwana asifiwe. Haleluya. Naomba tusome mstari ule wa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 15 hadi wa 17. Kuwaombea watu waweze kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Ibada inaweza ikawa inaendelea hapa. Mwombezi mmoja yuko hapo ameng'ang'ana. Mungu, shusha nguvu za Roho Mtakatifu leo kwa watu wako. Achilia nguvu zako za Roho Mtakatifu. Ghafla unaona ibada imefunikwa na utukufu wa Roho Mtakatifu. Wewe mwingine huelewi. Kuna mmoja ameng'ang'ana hapo. Haleluya. Wala sio lazima wanadamu wajue. Mungu akijua wewe ni mwombezi, thamani yako unapokea. Haijalishi watu hawajakupa thamani, lakini Mungu anakupa thamani, maana amejua kazi yako. Warumi 8:15. 15, mmoja some kwa sauti kuu, nisaidie hapo. 15 hadi 17. Ongeza sauti kidogo. Sorry, nimesema Rumi, Matendo ya Mitume 8:15. Samehe. Matendo ya Mitume 8:15, 17. Waliposhuka wakawaombea, sio wapone magonjwa, sio watoke kwenye sijui nini, sio watoke kwenye hatari, ila wafanye nini? Wapokee nguvu za Roho. Hajawashukia hata mmoja wao. Jamani, wakati mwingine malizia kwanza. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Waliobatizwa kwa jina la Bwana Yesu wapunge mikono. Kanisa zima tumebatizwa kwa jina la.
Lakini kumbuka, kila siku tunahitaji ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu, tujae na kufurika. Mara ngapi? Ina maana hakuna aliyepewa mzigo wa kuwahi kusema naomba kanisa hili watu wako wajazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Kama upo, Bwana akubariki na ukazane. Kama haupo, ulikuwa umepewa hiyo zamu, umetegea, leo kaanze kujimimina kwa Bwana kuombea ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu kwa watu wake. Hatuhitaji kuombea tu magonjwa na nini, tunahitaji kuombea ujazo wa Roho Mtakatifu. Hawa ni watu walikuwa wameshuka mahali wanafanya, Mungu akawajalia neema ya kuwaombea watu walioamini wapokee nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asubuhi hapa mwalimu wa Sunday School alikuwa anasema, alikuwa anafundisha kwa habari ya kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Tunatafutizana tafutizana ni kwa sababu yamkini hakuna mwombezi aliyesimama serious kuhakikisha nguvu za Roho Mtakatifu zinawajawa watu waliobatizwa kwa jina la Bwana. Manake waliookoka na kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wao, lazima jambo la pili wapate neema ya bubujiko la Roho Mtakatifu ndani yao. Haiwezekani tunakaa kanisani mtu mkavu kila siku. Neema ipo katikati yetu, waombezi wapo katikati yetu, lakini yamkini tulisahau nafasi zetu. Leo tuinuke kwa upya, haleluya. Tuanze kuomba nguvu ya Mungu iwajae watu nguvu ya Roho Mtakatifu. Ili wewe ukibubujika na jirani yako anafanya nini? Usiridhike unabubujika peke yako. Wewe ni mwombezi, ndio maana umetangulia kwa wenzako kujazwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi wana kiu na kujazwa na Roho Mtakatifu? Kajizamishe mwenyewe kwenye maombi ya ujazo. Ukiona we umejazwa, mshike mwenzako jirani yako mkono, muombee ujazo hapo hapo ulipo. Haleluya. Ni kitu muhimu sana kujawa na nguvu za Roho Mtakatifu, ndipo tutakavyoweza kuyafanya mapenzi ya Mungu kama kanisa. Tusipojawa na nguvu za Roho Mtakatifu katika kanisa, hatutakuwa na nguvu ya kuyatenda mapenzi ya Mungu. Tutasema uinjilisti, tutajifunza kila mbinu na kila, lakini tusipojazwa na ile nguvu hatutaweza kupindua milima, hatutaweza kuipindua dunia. Haleluya. Wenzetu wachache tu walipojazwa Roho Mtakatifu, mpaka leo sisi tunahubiri Injili kwa sababu ya wale wanafunzi wangapi? 12. Lakini walikuwa wamekubali kuombeana, kujazwa nguvu za Roho. Kama kanisa tuombeane ili kila mmoja ajae nguvu za Roho Mtakatifu. Wewe ni mwombezi. Ukishaokoka umejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, Mungu anakuamini kama mwombezi mahali, ili uweze kuombea watu wa Mungu mambo mengi mengi mengi. Mengine sitayatafakari kwa sababu ya muda, lakini nataka unaweza ukayamesheni tu, yani ukayaandika. Tukitoka kwenye kuwaombea kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, lakini jambo lingine anaweza kukutuma kumwomba Mungu awabariki watu wake. Kuna mtu unaweza ukasimama tu kwenye eneo la kubariki, la kubariki. Bwana asifiwe. Kama nataka watu wasimame kwenye kuwabariki watu, kuna watu wanasimama kwenye kuwalaani watu. Bwana asifiwe. Mbona Biblia inasema? Si mnajua zile habari za Balaam, Balaki? Kwa kuna watu wanasimama kulaani watu, lazima wawepo wanaosimama kubariki watu kama waombezi. Watu hao wabarikiwe waingiapo na watokapo. Mzigo uwepo mkubwa juu ya kubariki watu. Haleluya. Jambo lingine Mungu anaweza kukupa uombee watu uponyaji. Ili najua wengi tunafanya. Kama kuna jambo tunafanya tunajitahidi kwa bidii, ili nalo tunafanya. Ukisikia ndugu yako anaumwa unaenda kumwombea, unafanyaje? Lakini kuna mengi zaidi ya kuombea magonjwa. Haleluya. Unaweza ukaombea magonjwa watu wapone, lakini unaweza kuwaombea watu msamaha wa dhambi. Watu wameteswa na maisha ya dhambi, hakuna anayeombea watu waweze kusamehewa dhambi zao. Mungu aweze kuingiza uweza wake mkuu juu ya kuachilia msamaha. Ombea msamaha. Ukiwaona watu wana tabia za ajabu, usiwe mmoja wanaowasema, uwe mmoja wa wanaowaombea wapate kutubu. Manake uingie kwenye uchungu ndani yako kwa ajili ya yale wanayoyafanya. Ayamkini katika maombi yako Mungu siku moja atamuokoa huyo mtu.
Mungu siku moja atamrehemu makosa yake na kumuingiza kwenye ufalme. Kwa nini tunatakiwa kung'ang'ana na kuwaombea watu msamaha wa dhambi? Maana Mungu mwenyewe hafurahii kifo cha mtu mwovu. Anachotaka watu wote watubu, yani angependa watu wote watubu wageuke. Lakini kama Mungu, nimesema kwenye ulimwengu wa roho kuna sheria zake, anatamani mtu asimame mahali palipo bomoka, manake palipoingia uovu, palipoingia dhambi, palipoingia machafuko, ili watu watubu wamgeukie Kristo. Mara ngapi umesimama kwa zamu yako kuombea watu wa eneo la Mtwivila wanaojaa kwenye vilabu vya Ilindi na wapi na wapi? Mungu waokoe watu hawa. Jifanye tu hizi kidogo, ombea, Mungu anasikia madamu amekupa zamu ya uombezi. Haleluya. Lakini jambo lingine, unaweza ukawaombea watu waweze kukua Kikristo, waweze kukua kiroho. Watu wakiokoka kuna hatua ya kukua. Hiyo hatua ya kukua inategemea pia waombezi. Mnaomba nini juu ya hao? Au na watu wakiokoka hawaendelei, wanarudi nyuma. Hawana waombezi. Kwa sababu gani? Anapotangaza kuokoka, shetani yuko na vita naye sambamba, kwa sababu anajua ameshamtoroka huyu, hata mwachia kirahisi. Kwa hiyo anahitajika mtu, maombi ya wenye haki ya wainue waweze kukua na kuongezeka. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu sema kuwaombea watu wakue kiroho. Mwombezi unafanya mambo hayo. Jambo lingine, kazi ya injili iweze ifanikiwe kirahisi ni jambo la maombi ya mwombezi. Unapoombea kazi ifanikiwe, wewe ni mwombezi. Lakini jambo lingine, kuomba kwa ajili kwa ajili ya watu kumsifu Mungu. Haleluya. Kunatakiwa watu wasimame kwenye zamu kuwaombea watu wanapomsifu Mungu, wamsifu katika roho na kweli. Kuna mwingine huko hapa, ukifika tu Mungu anakupa zamu ya kuombea praise team leo, kuombea waimbaji wetu leo. Usifikiri ni wewe tu, Mungu ameheshimu, amekupa tu hicho. Usitake na wewe kwenda kuombea wagonjwa, wewe amekupa kuombea sifa kanisani ili iweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Sasa umeona mambo ni mengi hapa, nimesema machache. Naomba tuishie hapo. Ni mengi sana lakini nimeweka machache ili tujue namna kwamba kuna umuhimu wa kusimama kwenye maombi. Kumbe ukisimama kwenye maombi unaweza ukasababisha jambo la ulimwengu wa roho likatendeka. Sasa tuangalie kidogo mifano ya waombezi. Kwa nini tuombee watu? Je, hili jambo Mungu analisisitiza kwa kiwango gani? Cha kwanza, Yesu Kristo mwenyewe ni mwombezi mkuu. Tumesoma katika Warumi. Anadumu, anatuombea. Anatuombea nini? Tuendelee kuenenda katika kweli hata ajapo. Anatuombea nini? Mashambulio tunayopata kutokana na adui tuweze kuponywa nayo. Haleluya. Nafikiri hili mchungaji alisema kipindi juu ya kwamba watu wanaishia Yesu alizaliwa, akafa, akafufuka, wanaishiaga hapo. Wakishaingia kwa Roho Mtakatifu hawaelezi Yesu yuko wapi. Akasema Yesu yuko mbinguni, mkono wa kuume. Kazi gani anayoifanya sasa? Ni kuwaombea watakatifu. Haleluya. Hata kama Roho Mtakatifu amekuja, si angesema Roho Mtakatifu yuko huko wataendelea, yeye apumzike. Biblia inasema anadumu kuwaombea. Kwa mfano mzuri wa kuiga, kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu, unaona kabisa uombezi ni kitu muhimu kinachotakiwa kiwe ni maisha. Mwalimu wa Sunday School anasema haya tunayofundisha unarudisha, unajitathmini mwenyewe. Jitathmini pale nyumbani, kwa wiki hii umewaombea wangapi? Umeombea kitu gani nje ya mahitaji yako? Maana ya kwako najua lazima utaomba. Bwana asifiwe. Na ni muhimu uendelee kuomba na kuomba, lakini angalau gusa maeneo mengine nje ya mahitaji yako kwa ajili ya kuongeza thamani yako kwa Mungu. Unapokaa kama mwombezi, thamani yako kwa Mungu inaongezeka sana. Bwana asifiwe. Bwana kujalie neema ya kusimama kama mwombezi katika asubuhi ya leo, kwa sababu Yesu mwenyewe alidumu kama mwombezi mpaka leo, bado anaomba. Tumesoma katika Warumi ile, bado anaomba, anaomba kwa ajili ya kuwaombea watu. Bwana asifiwe. Na Yesu, nimekwambia hivi, wakati mwingine Yesu alisimama kama wakili, alisimama pia kama mlinzi, alisimama pia kama mwombezi. Manake na wewe hivyo hivyo, kuna maeneo unataka usimame kama mtetezi. Haleluya.
Mwambie Mungu, mtetee huyu mtu, peke yake hawezi, wale waliomzunguka wana nguvu sana, mtetee. Atatetewa. Utakuwa umesimama kama mtetezi, kama wakili, umemsaidia aweze kupata ushindi katikati ya wale waliokuwa wanamuonea. Kwa sababu katika Isaya anasema sisi ni lazima tukae mbali na kuonewa. Kwa mtu ukiona naonewa, ingia kazini kuomba utetezi wa Mungu ingilie kati. Kuna watu wanaonewa na magonjwa, kuna watu wanaonewa na wenye nguvu, kuna watu wanaonewa na mapepo, kuna watu wanaonewa na nguvu za giza tu silali. Hao wote wanahitaji utetezi. Hawa hawahitaji uponyaji, wanahitaji utetezi. Mungu aingilie kati kutetea. Haleluya. Na ili aingilie kutetea, anakusubiri wewe muombezi uweze kuwaombea. Yesu kama mwombezi, lakini pia unaweza kuwa mpatanishi. Nilisema unakuwa mwombezi, mlinzi, mtetezi, lakini pia kama mpatanishi. Hizi ni huduma za mwombezi yoyote anayetaka kusimama kwenye zamu ili kuwapatanisha watu na Mungu. Bwana asifiwe. Unaposimama kwenye zamu ya kuwapatanisha watu badala ya kuwagawanya, umesimama kwenye eneo kubwa linaloitwa mwombezi. Umefanya kazi mojawapo inayoungana na hayo. Utasoma kwa muda wako Timotheo wa pili 2:5-6. Yesu alifanyika kipatanisho kati ya Mungu na wanadamu na akasimama kama mwombezi kuwaombea hao wanadamu. Lakini sasa tulikuwa na mtu wetu ambaye mfano wa Agano la Kale wa mwombezi tumesoma sasa katika kitabu kile cha Kutoka, ndio nataka tuende pale kitabu cha Kutoka sura ile ya 12. Huku kote nilikuwa nataka nikupeleke ujue, upate kiu na shauku ya kukaa kama mwombezi na ujue utafanya mambo mangapi au mambo gani katikati ya jambo hili la uombezi. Kitabu cha Kutoka sura ya 32 tunaona pale ile habari tuliyoisoma kama nilivyokuambia ya wana wa Israeli na Musa wakienda Kanani. Wamefika mahali kwenye mlima unaitwa Sinai. Mungu amewaamini, wametoka huko kwa ushindi mkubwa, amewapigania, lakini wamefika eneo lile, eneo walilofika, Mungu akamwita Musa apande mlimani. Nimekwambia thamani ya mwombaji, anajadiliana na Mungu. Haleluya. Anajadiliana na Mungu juu ya kuongoza mahali, anajadiliana na Mungu juu ya kupanga mipango mbalimbali juu ya watu wake. Musa tunaona anaenda usoni pa Mungu. Amepandishwa kwenye mlima kule, amekaa anajadiliana na Mungu. Ukisoma kuanzia sura ya 24 katika kitabu cha Kutoka, ni mahali ambapo Mungu alimuita Musa wapande mlimani akapewe nini? Maelekezo na kanuni na sheria namna watakavyoenenda kuanzia sasa. Akaelekeze mambo ya ibada, akaelekeze mambo ya utoaji wa sadaka, akaendeleze mambo ya dhabihu itakuwaje, akaelekeza namna ya utengenezaji wa hema ili muwe na mahali mtakaponiabudu. Kumbuka alipowatoa kule Misri alisema nataka waende wakaniabudu. Haleluya. Sasa hakuna ibada bila madhabahu, bila hekalu, bila nini, lazima kuwe na hivyo vitu. Akafika mahali akaanza kumpa maelekezo, yuko huko siku 40. Utatengeneza hema, utaita watu, wataingia na kutoka, watakaa hivi, hema litakaa hivi. Anampa ramani yote ya hema, namna watakavyomwabudu, namna watakavyofanya. Huyu mwombezi amemtii Mungu, ampe maelekezo. Haleluya. Alipofika kule mlimani amepewa hayo maelekezo yote, ilimchukua, Biblia inasema siku 40 na kitu. Hawa watu waliobaki huku chini wamekosa mwongozo. Wakili aliyopewa kuendeleza kazi ya kusimamia ametekwa. Watu wamelalamika, wanataka kumwona Musa kwa sababu walikuwa wanamuona Musa kama nani? Mungu. Na kwa kweli alisimama badala ya Mungu. Ndio maana mwombezi lazima ukisimama kwenye zamu yako sawa sawa, Mungu yuko tayari kukutumia na kukuheshimu kama Rafiki kabisa kuelekezana kila kitu. Yale maelekezo ya Musa kule mlimani juu ya hema, huwezi kuelewa Musa alikuwa na elimu kiasi gani, alikuwa na viwango kiasi gani, alikuwa mchora ramani, alikuwa nani, haijulikani. Lakini Mungu anapomwelekeza kaandaa kila kitu sawa sawa. Amepata maelekezo, anataka aanze, nafikiri muda wa kuanza kurudi umefika, kushuka. Mungu anamwambia, ndio pale tumesoma, anamwambia Musa shuka, maana yake alikuwa uweponi pa Bwana. Haleluya. Maelekezo yote kama mwombezi unayapata uweponi pa Bwana, sio mahali pengine, sio kwa jirani, sio mtaani, sio kwenye mtandao, sio, unapata uweponi kwa Bwana. Siku hizi watu wanakwepa gharama ya kukaa uweponi kwa Bwana kama waombezi, ndio maana wanadaka mambo kwenye mtandao, wanadaka, na kwenye mtandao kuna kila kitu kinarushwa cha kila namna, hakijahakikiwa, lakini neno la Mungu limehakikiwa. Unapokaa uweponi mwa Bwana katika kutafakari na Mungu juu ya yale unayoyaombea, utapata maelekezo sahihi. Na yale maelekezo ukipata, lazima yamtoe mtu, lazima yamuokoe mtu kwenye hatari, lazima ghadhabu ya Mungu iache, hata kama alikuwa amekasirika kiasi gani. Kwa nini umechukua gharama ya kukaa kwenye maelekezo? Haikuwa rahisi. Tunaambiwa tu Musa alikaa pale. Fikiria kama wewe Musa umeenda kule, hakukuwa na mpishi, hakukuwa na chochote, ila alikuwepo Mungu na uwepo wake. Maana yake kulikuwa kimya. Maana yake Mungu anatuambia tukitaka kuwa waombezi tutafute muda wa kukaa kimya na Bwana na kutafakari neno lake. Mwombezi huwezi ukaomba maombi ya jumla jumla hapa alafu kitoka imetoka tena unasubiri aje. Lazima uwe na muda tofauti wa kukaa uweponi pa Bwana upate maelekezo juu ya yale unayoyaombea. Kama ni mtu unamwombea, Mungu akupe maelekezo. Akikupa maelekezo lazima yatoke. Lazima hayo ambayo yanamsumbua yamwachie. Bwana asifiwe. Kama ni hatari lazima iondoke. Na kama kuna sababu atasema. Si nimekwambia kwetu alituambia Ichabod. Maana tukaanza kushughulika how tunatoka kwenye hiyo Ichabod. How utukufu wa Mungu unarudi tena. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amepata maelekezo, amefurahia uwepo wa Bwana. Anapotaka sasa kuondoka, Mungu anamwambia shuka haraka, watu wako wamejiharibu. Sasa kumbuka Musa hayuko kule chini, ila Mungu yuko na kule chini. Haleluya. Ndio mwandishi mwalimu wa Sunday School alisema kuna sifa nyingine Mungu amebaki nazo mwenyewe. Yuko kila mahali kwa saa hiyo hiyo, anaona kila kitu kwa saa. Hapa anaongea na Musa, anaweka mikakati, jicho limeshaona kule watu wanachofanya, na anamesheni kabisa, wametengeneza ndama, wamemwabudu, wamesema huyu ni Mungu aliyetoa Misri. Kumbuka wako na Musa mlimani. Haleluya. Bwana asifiwe. Ina maana gani hapa? Unapokaa uweponi mwa Bwana kama mwombezi, Mungu anaachilia siri ambazo wengine hawajui na ambazo hata we mwenyewe kwa akili yako ni ngumu kujua. Hata kama ukawa msomi wa kiwango gani, siri za ufalme wa Mungu ziko na wamchao. Kwa unapong'ang'ana kwenye kuuchaji, Mungu anaachilia siri. Akishaziachilia zile siri, unaanza kujua namna gani unaenenda. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Akamwambia watu wako kule chini wamejiharibu, kwa hiyo shuka. Nimekasirika, nataka kuwaadhibu, nataka kushusha ghadhabu. Ndipo unaona thamani ya mwombezi inaonekana. Anasema Mungu, inawezekanaje ukafanya hivyo? Hata kama hajui, ila tu amesikia Mungu anamwambia. Neno la Mungu ni final say. Haleluya. Neno la Mungu ni la mwisho. Alipojua tu huyu ni Mungu amesema, akaanza kutii na kunyenyekea. Mungu nisaidie. Inawezekanaje watu ukawaangamiza tena, uliowatoa kwa nguvu zote, kwa mkono wenye mamlaka? Shetani atafurahi, manake Farao kule aliyokuwa alikuwa Farao alikuwa ameshasema huyu amenani, hawa wameondoka, wameshaenda, kwa hiyo Mungu wao ni mkubwa sana. Atasema we Mungu sio mkubwa.
Kwa nini umewatoa kwa nguvu nyingi halafu na waangamiza huku? Na kusihi Mungu, usiangalie uovu wao, samehe, rehemu. Biblia inasema Musa akamsihi sana Mungu. Anapomsihi sana Mungu, Mungu anasema niache. Lile neno niache lina maana ya kwamba alikuwa anabembeleza sana kwa Mungu. Musa anapoendelea na mabembelezo kwa Mungu, Mungu anasema nitagaili. Hii inatufundisha nini? Mwombaji una nafasi kubwa. Unaweza ukaomba kwa Mungu akasikia na akagaili hukumu. Tunaona akasema nimesamehe. Musa akashuka. Anaposhuka, unajua alikuwa anaambiwa hajaona physically kinachoendelea. Anapoanza kushuka, anasikia nyimbo ndindili ndindili, ngoma sijui za kienyeji sijui za nini zinapigwa huko. Anaposikia yale machezo, anajua kabisa hii uimbaji ni wa namna gani huko chini. Joshua akiwa pamoja na Musa anamwambia, naona vita kelele za ushindi huko chini. Naona nini? Akasema hizi sio kelele za ushindi. Ameshapata ufahamu kama mwombezi, anaanza kujua baya na jema. Haleluya. Anaposhuka kule chini anaona watu wanaabudu huyo ndama. Musa akapata hasira kama mwanadamu, akapata hasira kali, akapata hasira kali sana kiasi akabamiza hata zile mbao. Alikuwa ni mwanadamu. Wakati mwingine kweli Mungu anaweza akatusimamisha kama waombezi, lakini kuna mambo ukiyaona uovu unajaribiwa kuingia kwenye hasira, lakini kumbuka kurudi mbele za Bwana. Elewa nafasi yako, ng'ang'ana tena kwa Bwana. Tunaona Musa anapata nafasi ya pili. Mungu anamuita tena mlimani baada ya kwamba ameshagaili ule uovu, amemwacha Musa, anarudi tena mlimani. Mbao alizobamiza akaandika mbao nyingine. Bwana asifiwe. Kwa nini tumesema haya? Kanisa la Mungu limekosa waombaji. Mungu anakuita wewe uwe mwombaji, uwe muombezi wa mambo mbalimbali. Familia nyingi tunalalamika siku hizi kuna mambo jamani magumu, mambo ni mabaya. Saa zingine Mungu anakosa mwombezi aliyekaa mbele zake wakajadiliana kwa nini tatizo hili lipo mahali hapa. Akipata huyo mtu atamwambia. Haleluya. Natamani uwe wewe. Kubali kuambiwa na Bwana siri za ufalme. Kubali kuambiwa na Bwana siri za ufalme. Lakini ili uambiwe siri za ufalme na Bwana, tafuta muda wa kukaa uweponi mwa Bwana, muda wa kutosha na sio kidogo. Muda wa ukijua gharama ya Musa aliyochukua ya kukaa uweponi pa Bwana mpaka anampa maelekezo hayo yote, oh, hautalala usingizi, hautanyamaza, utapiga kelele asubuhi, utapiga kelele mchana ya kwamba wewe ni Mungu, achilia maelekezo yako, niko tayari kusimama kama mwombezi. Usipojua cha kuombea utaomba nini? Utaomba out ya jambo. Kwa hiyo ukiomba nje ya mstari hakuna majibu. Sijui tunaelewana. Ukipata maelekezo utalenga shabaha na Mungu atafanya. Usipopata maelekezo utaomba nje ya mstari. Mungu anatafuta watu wa kuwaelekeza. Natamani uwe ni wewe leo, asubuhi ya leo. Usimame kwenye nafasi ya Musa, kaa kwenye uwepo wa Bwana, tumia gharama. Yesu tumesema ni mwombezi wetu. Gharama aliyoichukua tunajua, aligharimu kufa msalabani ili tu ang'ang'ane na kupata nafasi ya kukaa kama mwombezi. Kikao kimekaa kinajadiliana, nani ni mtume? Nani ni mtume? Yesu alipojitoa mpaka leo tunaendelea kuombewa. Hatuishi kwa nguvu zetu, tunaishi kwa sababu tunaombewa. Hakuna mtu anaishi kwa ujasiri wake. Hata kama uwe na kiroho kiasi gani, Yesu ndiyo mwombezi mkuu, anaendelea kutuombea. Na ukikubali kujitiisha chini yake, Mungu atakuinua, atakupa thamani yako. Utapewa thamani katika ufalme wa Mungu. Ile mamlaka tulionayo itaanza kuoperate.
Ile mamlaka tulionayo itaanza kufanya kazi. Kwa nini mamlaka haifanyi kazi? Wakati mwingine tumekosa thamani mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Hatuna muda wa kukaa na Mungu. Nataka nikwambie, tafuta muda wa kukaa na Mungu kama wewe ni Mkristo kabisa, uko serious, unataka uone Mungu akikutetea, unataka uone Mungu akitenda jambo, unataka kuona Mungu akijifunua. Tafuta muda wa kukaa na Mungu wa kutosha, kumwomba akufunulie yaliyo mbele yako usiyoyajua. Akikufunulia hata kama ni magumu, unapopita unapita kwa ujasiri. Kwa nini? Unaelewa siri zote Mungu ameshakwambia. Hata kama kuna magumu, Mungu atakuwa ameshakwambia. Ndio maana anasema furahini mnapopita kwenye majaribu. Kwa nini? Alishakwambia jaribu hili utapita kwa staili hii. Bwana asifiwe. Haleluya. Inamisha kichwa chako. Mungu asiyelala. Mungu asiyelala anaweza kukufanya ukawa mwombezi asubuhi ya leo. Najua umeomba na kuomba. Natamani leo Roho Mtakatifu akufundishe zaidi ya nilivyosema. Uweke mwombezi yule anayetafutwa na Mungu, aliyepita huko na huko katika kitabu cha Ezekieli, anasema sijampata. Anaweza kusimama mahali palipobomoka akatuliza ghadhabu nilionayo. Anaweza akasimama mahali palipobomoka akang'oa falme na mamlaka zinazotesa maisha ya watu. Sijamwona. Ili niweze kutenda jambo, mimi ni Mungu, nimejiwekea kanuni, siwezi kurukia, lazima patikane mtu anayesimama hapo kwenye hilo eneo. Kuna watu wamewaweka kwenye kazi mbalimbali, kwenye kazi unakofanyia ofisi pale. Kuna mambo magumu mabaya ya kukera kabisa ambayo hayampendezi Mungu yanafanyika. Wewe kama mwombezi umetamka nini juu ya hayo kwa ajili ya Mungu kufanya kitu? Umetamka nini? Kuna mambo yanatokea kwenye familia magumu kila kukicha, lakini we mwombezi umesema nini kwa Mungu na amesema nini na wewe? Mungu anasikia alafu anaona. Na anasikia na anaona, anaweza kusikia unachosema na akaona kinachoendelea na akakupa njia za kusovu lile tatizo. Kwa nini umekubali kusimama kama mwombezi? Ilitosha kabisa Musa kusema nimetoka na hawa watu kule Misri, wamenisumbua. Wengi tunajua vile walimsumbua Musa, lakini saa ilipofika ya kusimama kama mwombezi kiasi, katika habari tuliyoisoma, Mungu anamwambia nafuta hiki kizazi ili nikusimamishe wewe peke yako na nitakufanya kuwa taifa. Angeweza kusema kama ni hivyo, kwa kweli futa kabisa hiki kizazi, hakikusikii. Lakini Musa alijua nafasi yake, hatafuti mambo yake binafsi, anashughulika na mambo ya wengine. Akasema hapana Bwana, hapana Bwana, usifute hiki kizazi, mimi nitaje peke yangu kwenye hiki kizazi. Achilia rehema. Nakumbuka Musa alijua ukuu wa Mungu, kwamba Mungu anaweza kumfanya taifa asubuhi wakawa watu 1000. Anafuta leo kizazi, kesho wanakuwa 1000. Kwa namna anayoijua yeye Mungu. Lakini akasema nafasi yangu mimi ni kuomba rehema kwa ajili ya uovu wa eneo. Ni kuomba rehema kwa ajili ya uovu wa mahali hapa. Ni kuomba rehema kwa ajili ya uovu kwenye nchi hii. Natamani mtu ajitokeze aseme mimi ninasimama kwenye zamu yangu kwa ajili ya uzao wa nyumba ya baba yangu na mama yangu. Nitaomba rehema kwa ajili ya kila uovu ambao unasababisha ghadhabu ya Mungu kushuka. Nitaomba rehema mpaka Mungu aseme amesikia. Yuko Mungu anayeona. Yuko Mungu anayesikia. Yamkini ulikuwa hujui utafanyaje. Yamkini ulikuwa hujajua faida unayoweza kuipata.
Nataka nikwambie, ukikaa kama mwombezi utaheshimiwa na Mungu. Biblia inasema Musa aliongea na Mungu kama rafiki yake. Kwa nini? Alijua thamani yake ya kukaa kama mwombezi. Alijua. Mungu anapita anaangalia kwenye familia, nani mwombezi? Natamani asubuhi ya leo ujicomment kwa Bwana kwamba wewe utasimama kama mwombezi kwenye hiyo nyumba, kwenye hiyo ndoa ambayo yamkini ulishirikishwa habari. Ulipopewa habari uliambiwa usimame kama mwombezi. Ukiona mtu akushirikisha jambo lake, anatamani usimame kama mwombezi kwenye hiyo habari yake. Je, umejaribu kusimama hivyo? Na kama mwambie Mungu niongezee nguvu. Nimejua thamani ya kukaa kama mwombezi. Mwambie Mungu niongezee nguvu. Mwambie Mungu niongezee nguvu. Leo nitasimama tena kama mwombezi anayetafutwa na Bwana. Naomba Bwana, nasimama leo mimi hapa kama mwombezi. Kwenye hii madhabahu nasimama kama mwombezi. Kwenye nyumba ya baba yangu na mama yangu nasimama kama mwombezi. Ama kwenye taifa hili nasimama kama mwombezi. Mambo yanapoharibika, sikio lako lisiwe zito Bwana. Ninapokuita ukanisikie. Wewe